Hivi Joni, sasa hivi umekuwa ni mtu wa ajabu kupita kiasi ndugu yangu. Ndio, kwa sababu kuanzia wazazi wafariki, humu ndani umekuwa ni mtu wa tofauti kupita kiasi. Kwa nini unakuwa hivyo? Usafi ufanyi humu ndani. Sawa? Chochote ndani ufanyi. Kuchota maji ndani ni changamoto, uchote maji. Hata kujipikia mwenyewe unashindwa. Mimi nitoke kazini, nije hapa nipige deki, nioshe vyombo, nipike kila kitu. Yaani kama vile humu ndani umenioa au umeoa au kwamba una mke humu ndani au kuna mfanyakazi wa ndani humu ndani. Kwa nini unakuwa ni mtu wa ajabu wewe dogo vipi aisee? Wewe kukicha wewe ni TV, wewe ni mpira. Eh? Miziki, mpira, miziki. Hiyo Simba inakusaidia nini? Au Yanga inakusaidia nini? Hiyo miziki inakusaidia nini wewe?
Bwana blaza au mota yote bwana. Sio mambo wala nini. Kifupi tu mimi siwezi kupiga deki, siwezi kuosha vyombo. Mimi sio mwanamke. Yaani kabisa ninyenyuke eti napiga piga deki si naosha vyombo, si mama mtu unapika, si mtu unafanyaje? Hizo kazi za wanawake. Mimi siwezi kunyuka hapa eti napiga piga deki hapa napiga deki. Mimi napiga deki mimi mwanamke. Masuala ya kupika mimi mwanamke.
Joni, badilika.
Ah sawa, mimi sio kupiga deki bwana. Mimi sipigi deki. Mimi nipige deki nianze kuosha vyombo mimi mwanamke.
Sikia nikwambie ndugu yangu, humu ndani sisi wote ni wanaume, hamna mtu wa kike hata mmoja. Sawa Joni? Humu ndani wote sisi ni vidume. Sawa? Kama unashindwa kupiga deki, kuosha vyombo, kupika chakula, mimi nitoke, yani mimi niende nikatafute pesa. Sawa? Nije hapa nikupikie wewe, nioshe vyombo, nipige deki. Wewe ni mtu kuangalia TV, kula na kulala. Sasa kuanzia leo utakula neno la Mungu. Haki ya Mungu na hapa.
Poa.
Ukila nilichoitamii humu ndani, tutakosana mimi na wewe.
Haina shida. Poa. Yaani masuala mimi ya kutoka hapa mimi eti ninyenyuke blaza mimi nipige deki.
Eh?
Tutasameheana.
Sawa.
Sipigi deki, sioshi vyombo na wala sipiki.
Nasema hivi.
Mimi sio mwanamke bwana.
Sawa. Sawa, tutaona.
Kazi zingine za kike bwana hizo.
Sawa, tutaona. Mimi si mwanamke, tutaona.
Watu wanapiga deki, kuosha na deki. Haina noma. Unatoka huko na mambo yako, unatoka huko tunakatisha stimu, mtu anaangalia zake mpira hapa, anaangalia zangu game, unamchanganya changanya mafaili kwa. Bwana hata sio hapo ushapitwa hapo. Ni shilingi ngapi? Si fresh tu. Sasa kupigana pigana deki hapa mimi mwanamke. Oh, kapike kapike kapike. Kaka mwenyewe.
Vipi?
Safi. Shikamoo kaka.
Marahaba, niambia.
Safi. Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Safi. Shikamoo kaka.
Sisha kuitikia marahaba vipi mzee?
Eti nilikuwa nataka nikuulize eti wakati unaingia ndani bro ulipakuta pasafi eti.
Kwa hiyo nataka wewe ulikuwa unataka ndani pakute pachafu au vipi? Si ndio hivyo? Eh?
Nilisafisha.
Ulisafisha wewe.
Eh, nilipasafisha safisha nikapaweka sawa nini?
Basi umejitahidi.
Sio ndani tu paka friji, sio niliona.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje labda unashtakia au unajisifia kwangu?
Ah, sikuwa nakutaarifu kaka kama nimesafisha kaka.
Sawa, mimi nishaona umesafisha kweli.
Paka jiko la na gesi nilifutafuta.
Sawa, sawa umesafisha sawa. Tatizo nini? Mimi siku zote ninapokuwa nasafishaga humu ndani usafi na pia deki nakwambiaga au nakuulizaga. Wewe umejibu shiti jana wewe.
Yale ya jana yashaisha. Sababu mimi jana kwanza sikuwa serious, nilikuwa nakutania brother.
Yashaisha eh? Ah, utani.
Mimi na wewe siwezi kugombana na wewe. Sio utani.
Ah, utani.
Yeye utani.
Utukane matusi ndio utani.
Jana mimi nilikuwa nakutania. Alafu isitoshe mimi na wewe kaka. Tumbo hili.
Ah, unajua leo kwa mikakako si ndio hivyo?
Toka nitoke.
Ah, basi ana shida.
Toka nitoke kaka.
Sawa, hata mimi najua hilo.
Ukaniachia ziwa nikanyonya. Mimi naye hapa kaka.
Sawa. Basi.
Mimi naye kwani tunagombana kaka?
Basi. Basi nacheke kelele, mimi naangalia zangu movie hapa sasa kwa hiyo unapiga kelele nakuchosha.
Mimi naye kwani tunanyimana kitu kaka? Mimi naamini wewe hujawahi kuninyima kitu hata siku hii, hata siku moja. Sawa bwana.
Mimi leo mwanamke.
Eh.
Eti mimi usigeri mwanamke.
Mwanamke tena mimi sijasema.
Mimi na deshi naosha vyombo.
Sasa jana nilikuwa nakutania jana. Eh?
Sawa.
Alafu sasa kingine kaka. Eti unakumbuka enzi zile tulikuwa tunaenda kusoma soma kule shule ni mafundisho ya dini.
Tulikuwa tunaambiwa eti Yesu alipokaa na wanafunzi wake 12 wale, akawa anawaambia eti kwamba kuleni yote, huu ndo mwili wangu. Baada hapo akapaa ile, namkumbuka.
Kwamba kuleni yote.
Alisema kuleni wote. Yani manake mimi wewe, Dunia, yani tule wote, yani tule wote, tule wote, yani tule wote.
Kuleni wote. Wale nini sasa? Ah, sawa. Si ndio kipindi kile Yesu akasema asiyefanya kazi asile.
Asile.
Sema kwa sauti, asiyefanya kazi asile.
Asile.
Ah, sawa. Jibu unalo.
Ah, sasa aliwaambia kuleni wote.
Kuleni yote.
Yani mle wote, yani tule wote.
Ah. Ah, basi nenda kwa Yesu mkale yote. Au nimekosea? Au ulikuwa unaomba ruksa ya kwenda?
Hujakosea.
Shida nini?
Ah, hapana, hujakosea.
Bado hujasema. Nilishakwambia hivi, asiyefanya kazi asile. Na isitoshe nikakwambia hivi, kama utaendelea tabia zako hizi hizi utakula neno la Mungu. Sawa eh?
Na nitashiba.
Mtumishi, mchungaji akifanya kazi kanisani kuwaendesha kondoo wa Bwana, anakula wapi? Madhabahuni mwa Bwana.
Kwa hiyo
Sasa na wewe basi, na wewe ngoja kwambie.
Kwa nini
Kiburi chako utakula kuona baba.
Kwani lile andiko linasemaje eti mtumishi wa Bwana ula madhabahuni kwa Bwana? Kwa hiyo ni kweli.
Ni kweli yeye. Si sadaka anatoa, mtu sadaka. Wewe ufanyi kazi. Wewe ni kiburi mdogo wangu, ni kiburi kupita kiasi Joni. Acha wanaofanya kazi wale. Sawa eh? Wewe kuwa hivyo hivyo baba. Hizi chips ukitaka chips hizi kafanye kazi. Nenda kajichange change kule kilete hapa, tuunganishe pamoja, tunakula kwa pamoja mimi na wewe, cha kwangu na cha kwako. Sawa eh? Chips nzuri hizi. Ingia barabarani pale Mtongani kwa Chazi machipsi. Ndio zinapatikana chips kidari, chips mishikaki. Kaa hapo hapo usifanye kazi.
Wewe kamalizia usafi.
Kamalizia usafi wako. Tena jitahidi kweli kweli.
Usafi. Safi. Hauna nguo nifue kaka.
Ah, bwana ondoka usinichanganye akili yangu. Baba nenda.
Mashuka.
Wewe nitakuua. Nenda.
Lakini kaka mimi hatugombani kaka.
Wewe.
Vipi mzee? Sikuelewi.
Joni. Umeokota pesa zangu. Joni, umeokota pesa zangu.
Mimi huyo? Ah. Hii kweli too much. Hii ni balaa.
Joni, mimi pesa zangu nilizeka hapo hapo nilipokaa. Hapo hapo nilipokaa Joni, nimeweka pesa zangu hapo.
Hapa, hapa. Hapa huko.
Sina pesa kabisa kabisa, sina kabisa. Yaani sijui hata Joni, acha utani bwana Joni, Joni humu ndani sisi tuko tu hao. Niko mimi na wewe tu humu ndani ya nyumba. Leo ziende pesa zangu Joni. Eh? Acha utani Joni bwana, wewe mtu hela zangu.
Nitajua umeacha wapi baba pesa zako. Mimi nitajua umeacha. Umeacha ndani au umeacha wapi? Wewe ndio unyoshi maelezo. Wewe unashangaa umeingia huko busy na mambo yako na unashika shika hiki unashika shika hiki. Sikuelewi. Umeacha wapi hizo hela? Kama Ah, sio masiara.
Kwa hiyo unaniletea masiara. Ah ah, wewe unaita utani na pesa zangu, ndio hivyo.
Ah, wewe sema ukweli, pesa umeacha wapi?
Umenunua wapi soda?
Dukani.
Wewe una pesa kununulia soda hiyo?
Sasa kwa nini siwe nayo?
Unafanya kazi Joni?
Tena mza urugu wewe.
Mimi nani kwako Joni?
Eh?
Mimi nani kwako?
Wewe ni kakaangu.
Ni kakako eh?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi unachukua unanibia pesa zangu mwenyewe nimezisahau hapo, unatumia ovyo ovyo tu. Afu nakuuliza John pesa zangu, unakausha kwamba huna pesa zangu. Si ndio hivyo?
Taratibu blaza. Hiyo pesa mimi ulinikabidhi.
Acha utani bwana John bwana, niambie bwana.
Wewe sema kwamba hiyo pesa John nilikukabidhi.
John, najua John unanikomoa rafiki yangu.
Sawa.
Ndugu yangu unanikomoa. Kwa sababu mimi jana nimenywa jana juisi na chipsi, kuona nikomoa kwa siku ya leo kwamba mimi hapa pesa yangu umechukua, umekuta pesa yangu, unanunua vitu vyako vya hivi, unakunywa kunywa hivi, hela yangu utaila utaimaliza yote kijinga jinga tu. Je, naomba hela yangu. Acha utani bwana.
Sina pesa yako blaza. Sema umesahau sehemu gani? Uliacha mezani, uliacha chumbani, uliacha kwenye sofa, au uliacha kwenye tengo, au uliacha kwenye kabati, au kwenye kodi.
Mimi kwenye hiyo pesa nakupa shilingi 20,000. Wewe naomba hiyo hela ndugu yangu. Usinifanyie hivi bwana, ila matumizi humu ndani bwana. Kwani unachukua kitu cha kaka yako? Mimi kaka yako niheshimu basi.
Hata kwa hiyo mimi naitoa wapi?
Sawa kama unakaza John, lakini tambua kwamba unanifanyia unyama kuchukua pesa yangu. Utakula tutumie itaisha. Lakini John, kitakachokukuta sina msaada na wewe. Amini nakwambia. Amini nakwambia. John, kitakachokukuta sina nini? Sina msaada nawe. Halo. Mganga. Ah, vipi? Za tangu jana. Sasa mganga, mimi nilikuwa nasema hivi. Mimi ile pesa sijaipata mpaka leo mganga wangu. Kila namuuliza kuhusu ile pesa watu wangu wote wa karibu wanabishi. Wanasema wao hawajachukua ile pesa. Sasa mganga, mimi ninachokuomba usije ukamuua, ila mvimbishe tumbo, mtengue na kiuno.
Baba, mambo ya tena.
Nimemuuliza kila mmoja amebisha kuhusu hiyo pesa. Nimemuuliza akasema yeye hajachukua pesa aina yoyote ile. Ndio mganga.
Kwanza kutenguana viuno tena.
Sawa.
Tena mambo gani tena hayo bwana?
Kwani nakuhusu nini wakati pesa yangu hujachukua? Si ulikataa wewe?
Pesa yako nayo bwana.
Pesa yangu unayo?
Sasa mimi nilikutunzia.
Wewe si nilikuuliza jana pesa yangu ilikuwa wapi ukasema pesa yangu hauna?
Sasa nilikuhifadhia sio
Mungu wangu, jitu zima ovyo. Umeshachelewa. Umeshachelewa. Mimi tayari mganga ashamaliza kila kitu kule.
Sasa wewe Mimi nilikutunzia bwana.
Nasubiri majibu yangu tu. Kwa hiyo
ipo hela yako bwana, ipo.
Mimi sitaki hiyo pesa, nishasamehe hiyo hela. Sawa.
Hutaki tena.
Mimi hiyo pesa nimesamehe. Sawa, hiyo pesa ni ya kwako.
Ya kwangu kivipi?
Mimi pesa nimesamehe ni ya kwako.
Pesa yako wewe, si nilikutunzia, nilikuwekea, wewe usisema nilikuwekea.
Unanitunziaje mimi pesa yangu wewe? Si nilikuuliza jina, sijakuuliza.
Nilidondosha sasa, kama umedondosha mimi sikutunzie
Je, sijakuuliza kuhusu pesa na kukataa?
Ndio nakwambia nilikutunzia pesa ipo, nilikutunzia.
Tayari ushachelewa mzee, ushachelewa.
Sasa nimechelewa nini sasa?
Pesa hiyo mimi sichukui, sitaki hiyo hela, sichukui kabisa. Umetumia shilingi ngapi kwenye hiyo hela?
Si nimetumia 5,000 tu.
Umetumia 5,000?
5,000 tu.
Tunda kanipe hela yangu.
Bwana,
wewe si unataka mambo yaende sawa?
Na Aisha bana, hayo unataka usimpigie mganga tena, sio mwambie mganga fanyaje shairi, aache tu.
Twende, kanipe hela yangu.
Basi bana. Sasa mganga tena, sasa mganga mwambie amkate simu mkono, si amvunje si nini si nini. Aisha
Mtu kufanya kazi kwa bidii ndo huko.
Nenda deki bana anafanya.
Ya, kata kiuno tena.
Njoo nipe langu chelewa basi.
Ah. Nauja bwana. Nauja.
Sasa unalia nini? Si uje unipe langu.
Ah.